Tukiendelea na mengine kabla ya spoti, kuna mwanadada anasema hana hamu tena na ndoto yake ya kuwa mtangazaji. Ni kauli hiyo ya Everlyne Musyimi ambaye tangu utotoni alikuwa na ari ya kufanya kazi katika vyombo vya habari, na baada ya kumaliza shahada yake ya mawasiliano na kukaa kwa muda bila kupata ajira, aliamua kuingilia shughuli za uchapishaji ambazo kufikia sasa anajivunia matunda yake. Wakati wa kampeni za uchaguzi mwaka huu, biashara yake ilikuwa miongoni mwa zile zilizoimarika zaidi, lakini yote yalihitaji bidii na ukakamavu. Na ni kutokana na hayo ambapo hii leo ndiye tunaimvisha taji la mwanamke bomba.
Kwa majina naitwa Everlyne Mwikali Musyimi. I am 27 years old na nafanya kazi ya printing. Printing, advertising and marketing. Printing si kitu nimesomea, nimesomea mass communication. After shule, it took like almost 2 years kungoja kuajiriwa. Na si ati expenses ama bills zimesimama, bado ziko.
Pengine ni kitu gani kilikufanya wewe ukaamua kuingia katika sekta hii ambayo tunaona imetawaliwa sana na wanaume?
I think ni juu nilijaribu once, ile mtu anakwambia naomba unisaidie kuniprintia hiki, kama unajua mtu anajua vitu za printing na anaendelea kukupa biashara, anakwambia ulinifanyia hiki last time na ikatoka vizuri na client wangu alipenda, naomba unifanyie tena. Ukafanya tena na huyu mtu anaishi kukupa biashara. Bwana yangu akaona ninaingiza pesa na naona inapata profit mingi, na akanikalisha chini akaniuliza, hauoni hii ni opportunity? Huoni hii ni kitu unaweza fanya? Huoni hii ni kitu unaweza fanya full time badala ya kufanya kidogo kidogo wakati tu unapata, mbona usijitume hapo nje utafute hiyo biashara? Na hivyo ndio Pure Brand Printers Limited ilianza. Nilianza 2019 na nilianza na mashine moja ndogo ya 1.5. Ilikuwa mashine ndogo ya kuprint to stickers na banners kidogo na ofisi kidogo na mfanyikazi mmoja. After mwaka mmoja nikanunua mashine nyingine kubwa ya billboard ya 3.2 yenye inapiga billboard kubwa. Then nikahama ofisi, nikakuja ofisi kubwa. Juu nilihitaji kuongeza operator wa hiyo mashine kubwa, nilihitaji kuongeza designer, ikabidi nimeongeza wafanyikazi na ikabidi sasa nimeongeza operator wa kuoperate biashara. Lakini kila siku lazima mimi nakuja kazi, lazima na make sure nimekuja nimeona nini inaendelea. Clients ni mimi, biashara ni mimi. So clients ni wangu. So lazima mimi niwe kwa biashara kila siku. Wakati wa campaign kazi ilikuwa mingi na kazi ilikuwa na pressure. Unapata client anakuletea kazi na anaitaka by jioni. Unlike hizo time zingine, ukipatana na client na anakupa kazi, anakupea like one week production. Unaona? Kitu moja yenye nimejifunza ni kujiprepare, nafaa kujiprepare before. Kama material, saa ingine ungenunua material, unaweka, by the time zinakuja kuisha, unaitisha order, unapata zishaisha, juu pia wengine wamenunua. Na changamoto ilikuwa unapata clients wengi kama watano na kila mtu anataka kazi yake saa hiyo saa hiyo. Unaona? So lazima ungeka watu wa mchana na watu wa usiku ndio tuweze kusustain kila client. Siwezi complain. Honestly, I am grateful. Ninashukuru Mungu because we did a lot of billboards, like 100 plus banners, tulifanya more than 5,000 which zilikuwa mingi. Tulifanya stickers zilikuwa mingi zaidi ya almost 7,000 na posters. Posters tulifanya I think almost 200,000. So it was a good time for us. We made good money, which we are grateful. Printing mostly wanaume ndio wanaaminika kufanya printing vizuri. So ukiwa mwanamke ukiingia unaweza penya depending na vile una approach client wako, depending na vile una handle biashara yako. Mimi leo hii I can sell an idea, naweza uzia mtu idea mwenye hata ajui nina mashini na ajui ofisi yangu na atanipa biashara. Ukienda presentation unaenda na samples, unampa, anaona quality ya kazi yako. Huu mtu ukijiamini atakupea biashara hata kama ajui ofisi yako, bora una deliver. Jitume kitu ya kwanza na ujiamini na treat clients wako wote sawa. Usione kuna mkubwa na kuna mdogo.
Treat client wako wote sawa. So client wako wote wabebe sawa. Usionyeshe client moja, we huna maana juu unanipa pesa kidogo, huyu ako na maana juu ananipa pesa mingi. Hapana. Wa treat wote sawa.
Na wewe umetueleza kwamba ulikuwa umesomea utangazaji. Hivi sasa pengine ukapata fursa ukaambiwa njoo ufanye kazi ya utangazaji, utakubali?
To be honest, siwezi chukua. Nikipewa saa hii chance ya TV na chance ya printing penye niko, sitachukua. Bado nitabaki printing. Printing ninajimanejia siku yangu, ninajimanejia vitu zangu kila siku. I know the nini inaingia, nini inatoka, ninajua kila kitu yenye ina happen kwa ofisi yangu. Siku yangu mimi mwenyewe ndo naipanga. Unlike saa hii nikipewa kazi ya ofisi, ndakuwa na boss mwenye lazima ni deliver kwake, lazima ni chenye kazi yenye nimepewa, majukumu yenye nimepewa lazima niyafanye yote. Unlike kazi ya printing. So bado nitabaki printing. Kitu ngumu ni kuanza. Hiyo ndio kitu mimi nasemanga. Kitu ngumu ni kuanza. Ukianza ni hivyo. The moment you start, utamanuva. Hakuna kitu ngumu.
Kwa hivyo.
Na ujiamini. Na uamini Mungu. Naamini mimi.